A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Amma ba'du. Ndugu zangu, tunaomba kwa yoyote atayeangalia channel yetu hii asiache kulike, kucomment, pia kusubscribe na vile vile pia kushare kwa watu wengine. Ama ba'du. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunazungumza juu ya mada yetu hii, lakini mada yetu hii ina sababu maalum, ina sababu maalum. Kuna ndugu yetu mmoja aliuliza baada ya kusema katika ile comment nini iliyopita, tulizungumza kwamba nani huyo Putin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumtumia Putin kwa ajili ya kuwakomboa Waafrika, lakini yeye sijui kwa makusudi au hakuelewa, akaelewa hivi kwamba Allah amemtuma Putin kwa ajili ya kuwakomboa Waafrika. Sasa hatukusema hivyo, na kama ulimwengu umeteleza nikasema ametumwa, basi hapana, yeye anatumika. Na suala la kutumika, Allah anatumia viumbe vingi, anatumia viumbe wake wengi katika ama kuwaondoshea watu wengine balaa au kuwanusuru na matatizo au vinginevyo. Allah anayo haki ya kutumia katika viungo vyake. Lakini tulisema pia kuwa Allah anamwambia Mtume, wakul jaa alhaq wa zahaqa albatil, wewe waambie imeshakuja haki na batili itaondoka. Wazaka albatil, na batil tena akasema innal batila kana zahuka, batili ni lazima yenye kuondoka. Waafrika wamezulumiwa sana na wazungu wakiwemo hao Wafaransa. Waafrika wamewadhulumu sana. Sasa hii ilikuwa ni batili, na tukasema kwamba sasa haki imekuja. Vipi haki hii? Mwenyezi Mungu anataka kuwanusuru wa Afrika, basi pia kamtumia Putin. Hakumtuma bali amemtumia. Na suala la kutumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtumia Putin au kutumia vitu vingine, hii ni haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati alitumia vitu vyake, vitu maalumu kwa ajili ya kuondosha batili au kwa ajili ya kuwapa waja wake wengine, kuwapa nafuu ya maisha. Kwa hivyo Waafrika tunasema tangu walipoanza huko miaka, basi Waafrika hususan hawa wazungu hawakuwapa nafasi Waafrika. Wametumia nchi zao, wakatumia mali zao, wakatumia kila kitu. Na kutokana hii ilikuwa kwamba ilikuwa hii ni batili. Ilikuwa ni batili na Allah hakuipenda. Sasa tunasema ulikuja wakati, umefika wakati Allah anataka kuwaondoshia mazito haya wa Afrika. Kwa hivyo tukasema kwa kuwa Allah ana haki ya kutumia chochote anachokitaka, kaamua kumtumia Putin kwa ajili ya kutupa na maisha sisi wa Afrika. Na tukasema kwamba, na tunasema kwamba hilo si ajabu. Allah anatumia kiumbe, anatumia kitu chochote, anatumia mfano wowote anaotumia yeye kwa ajili muradi watu wake wale anaowakusudia waondokewe na dhulma. Tutatoa mfano. Wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Musa inaeleweka, aliwachukua watu wake mpaka kwenye bahari. Alipowachukua watu wake mpaka kwenye bahari, wale watu wake kwa sababu hawakuelewa siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka kuwanusuru waja wake na tatizo, sio kwamba anashuka yeye au anakwenda yeye kuwaondoshea lile tatizo, bali anavitumia vitu vyake alivyoviumba kwa ajili ya kuondosha lile tatizo juu ya waja wake. Walipofika kwenye bahari pale, Bani Israeli wakamwambia Musa, umetuleta hapa sasa, sisi ni watu wa kufa tu sasa, lazima Firauni atatua. Musa alayhi salatu wasalam akasema, naye Mungu ataniongoza. Baada ya kusema pale pale kwamba naye Mungu ataniongoza, Allah alimwamrisha Musa akamwambia, hiyo bakora ulionayo ipige katika bahari. Akaipiga. Alipopiga bahari ikaganda, ikapatikana njia idadi ya wale makabila ya Bani Israeli, kila mmoja akapita kwa salama. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu aliondosha matatizo ya Bani Israeli kwa kutumia bakora. Na ndio maana tunasema si ajabu ikiwa Allah aliwaondoshea Israeli kwa kutumia bakora, basi pia si ajabu kuwaondoshea Waafrika kumtumia Putin kwa ajili ya kuondosha mashaka na tabu waliopewa na Wafaransa na wengine waliokuwa si Wafaransa.
Kwa hivyo aliposema vile, bahari Musa akaipiga kwa bakora. Kwa hivyo kwa baraka ile bakora matatizo ya Bani Israeli yakaondoka, wakapita. Sio hivyo tu, hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume Muhammad kaondoka Maka anaelekea Madina, akafika mahali katika pango, akaingia ndani ya pango, yeye na Saidina Abubakar. Baada ya kuingia ndani ya pango na Saidina Abubakar, watu wa Maka wakajua kwamba huyu mtume kakimbia, sasa tumtafute. Walifika mpaka pale kwenye lile pango. Yule mtaalamu wa kutizama hatua za watu, nyenendo za watu, anawaambia wale Makureshi, Muhammad yumo ndani ya hili pango, yumo ndani ya hili pango. Kwa hivyo sasa mtoeni tu, mumfanye vile mnavyotaka nyinyi. Lakini baada ya kuingia mule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja buibui akatanda pale kwenye ule mlango wa lile pango. Halafu akaja njiwa, alipokuja njiwa akataga pale mayai yake na yeye mwenyewe akalalia pale pale. Sasa wale Makureshi walivyoambiwa kwamba Muhammad yumo humu, wakasema itakuwaje awe humu bwana, humu hayumo Muhammad, ataingia wapi? Hawa huyu njiwa kataga na njiwa buibui iko hapa, hayumo. Wakakaribia kushikana, lakini mwisho ikaonekana kwamba wakakubaliana kwamba hayumo, wakaondoka. Sasa hapa Mtume Muhammad alimuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi Mtume Muhammad kupitia buibui, kupitia yale mayai, kupitia na njiwa, kwa sababu ndio hivi tunavyosema, Allah akitaka ondoa tatizo, akitaka kumnusuru mtu, kuna njia nyingi anatumia. Kwa hivyo tunasema kwamba haikuwa ajabu wala si ajabu leo kuona Putin anatumika, sio katumwa, yeye anatumika. Na ndani ya Qur'ani mafumo ya aya inasema vitu vyote, watu wote duniani mbele ya Mwenyezi Mungu ni watumwa tu. Watu wote duniani, Qur'ani inasema hivyo, mafuhumu, watu wote duniani mbele ya Mwenyezi Mungu ni watumwa wake tu. Kwa hivyo na Putin naye ni mtumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anao haki kumtumia, anao haki hata kunitumia mimi katika kuondosha batili fulani. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, sema imeshakuja haki, umefika wakati wa haki sasa kusimama. Wa zahaqa al-batil, na batili itaondoka tu, itaondoka tu. Innal batila kana zahuka, hakika ya batili ni yenye kuondoka. Hapa Mtume Muhammad alisalimika, lakini nusura yake ilikuja kupitia buibui, nusura yake ilikuja kupitia njiwa na mayai. Unaona bwana, Allah anafanya hivyo. Kwa hivyo yule aliyesangaa, kuna bwana mmoja katika YouTube yetu iliyopita anasangaa, anasema kweli haya mambo ya ajabu, kama mimi sasa au kama hii YouTube yetu sasa kama inazua hivi, Putin katumwa na Mungu? Hapana, Putin hakutumwa na Mungu, bali Putin anatumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuondosha dhulma ambayo wazungu wameifanya kwa muda wa miaka mingi kuwafanyia Waafrika. Na hiyo sio hivyo tu, sio hivyo tu. Hapa mtume nani wakati wa Suleimani Saidina Suleimani alayhi salatu wasalam. Saidina Suleimani alikuwa anawafanyisha kazi majini. Kasimama yeye katika sehemu ya kazi, kaegemea bakora yake. Wale majini wanafanya kazi na Saidina Suleimani yuko pale kaegemea bakora yake. Wanajua wale majini kwamba Saidina Suleimani yuko hai na wanajua wamesimamiwa. Kwa hivyo wakaendelea kufanya kazi mpaka ile kazi ikawa ngumu kwao, wameshachoka, lakini kwa sababu bwana mkubwa anawatizama, basi wao wakawa wanaendelea. Muda si muda, Allah alipotaka kuondosha ndani ya sharide, ndani ya tabu ile ya kazi ile ngumu aliyofanya kwa muda mrefu, Suleiman alayhi salatu wasalam ameshafariki, lakini wao hawajui, wanaendelea kufanya kazi. Alivyoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie, nini alifanya? Alimtuma mdudu, aliwatuma wadudu kuimegua migua ile fimbo ya Suleimani aliyoegemea. Basi wakaimegua megua ile, wakaitafuna tafuna, basi mpaka ilipotanika ikakatika. Ilipotakatika Nabii Suleimani akaanguka chini. Wanakwenda sasa majini kumtizama, wanaona kumbe, ala, kumbe huyu bwana yetu amekufa zamani. Lau kama tungejua sisi kwamba tangu wakati huo ameshakufa, isingetupata kazi kubwa kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waelewe watu wote kwamba hivi vitu vya duniani hivi vyote mbele ya Mwenyezi Mungu na watu wake pia ni watumwa tu. Akisimamisha atamtumia yoyote anayetaka yeye.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sasa ndio tunamalizia, tunasema kwamba huyu Putin sio kwamba yeye ni ametumwa. Hapana, yeye ni mtumwa wa Allah, anatumika kutuondoshea mazito sisi wa Afrika. Kwa hivyo ni juu yetu sisi wa Afrika. Juzi juzi hapa nilisikia ni jambo la kusikitika. Wale watu wa Niger wanasikitika. Sasa wamefurahi kwa kuondoshewa ule utawala ule. Wamefurahi kwa sababu utawala ule, hata yule mtawala aliposhauriwa namna ya kufika mipango ambao na Wanaija nao wapate maisha, alisema, aliwaambia wale wakuu wa kijeshi, nyinyi mnataka hivi, lakini mimi kwanza mpaka nikaombe ruhusa kwa nani? Kwa rais wa Ufaransa. Nchi ni yake, kachaguliwa na watu wake, lakini sasa wanamshauri watu wake, hebu badilisha hiki na hiki na sisi tupate maisha. Yule anasema kwamba mpaka nikamshauri kwanza rais wa Ufaransa. Hawa watu hawakuwa huru, nchi ni yao, mali ni zao, lakini hawana kauli. Kwa hivyo Allah anamtumia Putin wapate nguvu, na itakuwa jambo la ajabu kwamba na huru, nchi huru za Afrika nazo zinasema hawatambui. Yaani wao wanatambua utawala ule ule wa mabeberu wale wale waliokuwa wakiwasumbua Manaija, lakini sasa wamepata ndugu zao waliokuwa tayari kuwasimamia. OAU haiko tayari. Sasa ukitizama, uko wapi ufalme? Uko wapi huo uhuru wanaoambiwa? Sasa ndugu zangu Waislamu, wakul jaa alhaq wa zaka albatil, anatumiwa Putin. Na kwa kweli, kwa kuwa Allah anakusudia, litakuwa tu. Ni wajibu wao. Tunashauri redio yetu, tunawashauri hao Niger, tunawashauri Wakongomani, tunawashauri wote ambao wametawaliwa na Wafaransa. Umefika wakati na wao kutengeneza umoja wao, watengeneze umoja wao. Ikiwa kuna umoja mwingine itakuwa haiwakumbuki wao, wanasema iwe vile vile, iwe vile vile. Basi wao watengeneze umoja wao ambao utakuwa na nguvu. Na umefika wakati, tunawaambia Wakongomani, imefika wakati sasa kutafuta viongozi, sio wale wa kutumiwa na Wafaransa wakaleta mabunduki na mizinga mkao mnauana. Umepita wakati huo. Chagueni sasa viongozi wazalendo ambao watakaoisimamia Kongo. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu mfike wakati wa Zaira mwe kitu kimoja, mukae muchague viongozi ambao tayari ni wazalendo. Na sio hivyo tu, na tunaombea Niger na viongozi wao na serikali yake mpya, tunaombea kila la kheri. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.